Karibu kwenye Active Mama YouTube channel. Active Mama YouTube channel ni channel inayoongelea malezi, makuzi na mambo mbalimbali yanayohusu wajawazito. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza unaangalia hii channel, na kuomba subscribe hapo, kuna kialama chekundu kimeandikwa subscribe hapo kwenye chini ya hii video ili uweze kuwa notified au kupata video mbalimbali pindi ninapokuwa na upload video mpya. Kwa hiyo karibu sana. Yeah, it's all about parenting na mambo ya watoto, it's all about motherhood kwenye hii page ya Active Mama. Sasa leo nataka tuongelee mambo mbalimbali yanayohusu kuhifadhi na kukamua maziwa ya mama. Kuhifadhi na kukamua maziwa ya mama ni kitu ambacho sio watu wengi sana wanakijua, na hata ambao wanakijua ni kama kitu hakiwezekaniki kwamba inawezekanaje ukahifadhi maziwa ya mama. Sasa kuna baadhi ya sababu kwamba kwa nini tunahifadhi maziwa ya mama, yani kwa nini mama akamue maziwa. Sababu ya kwanza ni endapo mama anakuwa ametoka au hauko karibu na mtoto, sababu kawaida shirika la afya duniani WHO linasisitiza mama kunyonyesha mtoto maziwa yake peke yake miezi 6 bila kumpa maji wala uji wala kitu kingine chochote. Kwa hiyo sio rahisi kwamba kwa miezi 6 yote ukage tu muda wote na mtoto. Kuna muda utaanza kazi, kuna muda utakuwa unaenda kufanya mambo yako mengine. Kwa hiyo utakuwa unakamua maziwa pindi ambapo haupo kwa ajili ya kusaidia mtoto aweze kupata maziwa yako kwa kipindi cha miezi yote 6, ili mtoto wako aweze kunyonya kwa kipindi cha miezi yote 6, sababu kuna faida nyingi sana kwa nini mtoto anyonye maziwa mama peke yake kwa muda wa miezi 6 peke yake bila kumpa kitu kingine. Sababu ya pili nyingine, tunakamua na kuhifadhi maziwa ya mama endapo mama anakuwa na maziwa mengi, yani yanakuwa yamejaa mpaka matiti yanakuwa yanavimba. Kwa mama unashauriwa ukamue maziwa yako na kuhifadhi ili kupunguza ile maumivu ya kwenye matiti, sababu maumivu yanapozidi kuwa mengi, wakati mwingine yanatengeneza kama vile uvimbe, yakaanza kuuma kwenye titi. Sometimes yanaweza kaleta hata homa, ukaanza kuona kama vile kuonyesha ni kitu kingine cha tofauti kabisa. Sababu ya tatu, endapo mtoto alizaliwa labda premature, akawa hawezi kunyonya vizuri, au mtoto amezaliwa anaumwa, au mama anaumwa, kwa hiyo itabidi mama akamue maziwa yake ili kuendelea kusukuma uzalishaji wa maziwa na pia ili kuendelea kufanya mtoto aweze kupata maziwa yake kama kawaida. Na sababu nyingine ya nne, unapokuwa unakamua maziwa ya mama ni ili kuendelea kustimulate uzalishaji wa maziwa, sababu kama mtoto anakuwa anyonyi, alafu unapokuwa unakamua unakuwa una stimulate ule uzalishaji wa maziwa. Sababu nyingine ni kwamba unaweza ukakamua maziwa yako let's say kama mama umepata vidonda vya chuchu. Maziwa mama ni tiba moja nzuri sana kwa mama anayepata vidonda vya chuchu, sababu watu wengi wanapochaga mara ya kwanza huwa wanakosaga kunyonyesha. Unakuta mama ananyonyesha mtoto wake anampa kachuchu. Madhara kwa mtoto chuchu ni mtoto kupata vidonda vya chuchu. Kwa hiyo mama anapata vidonda vya chuchu, unashauriwa kupaka maziwa yako kwenye hiyo vidonda vya chuchu. Kwa hiyo na pia hiyo sababu mojawapo nyingine kwamba kwa nini unakamua maziwa ya mama. Ya sababu nyingine nimesema mfano kama mtoto anaumwa au mtoto amezaliwa premature, inabidi mama akamue ili kuendelea kupata maziwa. Ya sasa nataka niongelee kitu kwamba unakamuaje na unahifadhi vipi maziwa ya mama. Kuna njia kama vile tatu za kukamua maziwa ya mama. Njia ya kwanza, mama unakamua kwa kutumia mikono yako. Hii mikono unaweza unatumia kukamua maziwa yako. Njia ya pili ni kwa kutumia mashine inaitwa pampu za kukamulia maziwa, breast pump. Kuna za manyo na za umeme. Kwa hiyo sasa sipendi wewe unapenda ipi? Sababu kuna mwingine akikamua kwa umeme anatoa maziwa mengi, mwingine kwa mikono yake anatoa maziwa mengi, mwingine pampu hazimsaidii, mwingine zinamsaidia. Kwa hiyo sasa sipendi wewe unatumia pampu ipi na pia umeamua ufanyaje. Kwa hiyo tips kubwa kabisa, kama unapokuwa unakamua maziwa yako, jitahidi kukamua maziwa muda wa asubuhi au jioni. Yaani ndio muda mzuri ya kukamua maziwa. Na kitu kingine, unapokuwa unakamua maziwa yako, jitahidi upate maji, yani uoge maji ya uvuguvugu, au kama sio umetoka kuoga alafu ukakaa muda kidogo, basi chukua kitambaa chenye maji ya uvuguvugu kilowanishe kwenye titi. Yaani ile unapokuwa una shower na hot water, unapooga na maji ya moto unasaidia kuongeza uzalishaji wa maziwa. Kwa hiyo mama unatakiwa ufanye hivyo. Kitu kingine, mama unapokuwa unakamua maziwa, cha msingi na cha muhimu, usikamue titi huku juu. Yaani ukikamua titi huku juu utakuwa unajiumiza, utasikia maumivu makali, unaweza kukata tamaa ya kukamua maziwa yako. Wala usikamue kwenye chuchu. Yaani usikamue chuchu, sababu unapokuwa unaminya chuchu na yenyewe utasababisha matatizo mengine, maziwa hayatatoka vizuri. Unapokuwa unakamua maziwa, kamua kwenye huu weusi unaitwa areola. Huu weusi huu ndio unatoa uzalishaji wa maziwa. Kwa hiyo kamua hapo kwenye weusi, usikamue kwenye chuchu wala huku juu ya maziwa. Hizo ni baadhi ya vitu muhimu vya kuzingatia wakati mama unataka ukamue nini? Ukamue maziwa yako. Sasa baada ya kukamua maziwa yako, cha msingi kitu kikubwa utakuwa unakuwa na chupa zako. Waga mara nyingi nashauri mama atumie chupa ambazo zinakuwa zina material ya BPA. BPA free. Yaani ukienda kununua chupa za watoto, Au kitu cha watoto ambacho ni cha plastiki, mama jitahidi kuangalia nembo pale inakuwa imeandikwa BPA free. Yaani BPA free ni inaitwa bisphenol indicator, yani ni aina ya material fulani ambayo waga inakuwa kwenye plastic. Kwa sasa inakuwa sio nzuri sana, yani sio rafiki kwa matumizi ya mtoto, sio rafiki kwa ajili ya afya zetu. Kwa hiyo kujali afya ya mtoto wako, unapokuwa unaona vyombo vya watoto, jitahidi kuangalia yenye BPA free, waga inakuwa imeandikwa huku kwa nyuma au sehemu tunakuwa imeandikwa. Kwa hiyo kila mfano cha mtoto cha plastiki hakikisha kina hiyo BPA free au BPA inakuwa imeandikwa BPA 0. Kwa hiyo sasa unapokuwa umekamua maziwa yako unaweza kuwa na vipimo vyako vya kuhifadhia. Kwa hiyo sio umekamua mfano maziwa leo, labda umekamua leo, labda leo ni say tarehe 13, sijui tunachanganya tarehe 13 let's say umekamua maziwa yako. Kwa ukishakamua maziwa yako ndio hiyo umekamua saa ngapi? Kwa hiyo ukatafuta vistika vyako ukabandika kwenye kile chupa. Mfano haya maziwa nimekamua tarehe fulani muda fulani. Unazilabel picha chupa accordingly kwamba hii nilikamua muda fulani siku fulani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kujua kwamba maziwa yapi mtoto aanze kupewa na maziwa yapi mtoto afuatie kupewa. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kuhifadhi maziwa yako. Sasa tunapokuja kwenye kuhifadhi maziwa yako, maziwa ya mama yanaweza yakakaa nje ya friji masaa 4 mpaka 6. Nategemea na hiyo sehemu kuna joto kiasi gani. Hiyo ni njia mojawapo ya kuhifadhi. Sema umekamua maziwa yako, let's say hauna friji, lakini labda ndani ya masaa 4 au masaa 6 hautakuwa karibu na mtoto. Kwa hiyo inaweza yakakaa yakastahimili hicho kitu. Maziwa ya mama ukiweka kwenye friji yanakaa siku 3 mpaka siku 8. Sasa hapa cha muhimu cha kuzingatia, hautaki kuweka kwenye side huku kwenye milango ya friji. Sio umefungua friji unaweka kwenye ile milango ya friji, no. Unapoweka kwenye milango ya friji unazuia kupata baridi unaotakiwa. Kwa hiyo unatakiwa uweke katikati ya friji kama unaweka kwenye friji, usiweke kwenye zile milango za friji. Na kingine cha muhimu, mfano maziwa mama kwenye freezer yanakaa miezi 6 mpaka mwaka. Kwa sasa ni wewe mwenyewe utaamua, mfano kama unataka uhifadhi vipi maziwa yako, utumie kwa kipindi gani, sababu isihape ni mwingine anapoanza kunyonyesha anakuwa na maziwa mengi sana mwanzoni. Kwa hiyo anapokuwa na maziwa mengi sana mwanzoni mpaka labda unaonyesha mtoto maziwa anakuwa anamwagika, yani nakushauri kwamba unakuwa unakamua, unahifadhi ili utumie kwa matumizi ya nini? Kwa matumizi ya baadaye. Sasa nataka niongelee jinsi ya kupasha maziwa ya mama. Yaani maziwa ya mama hatupashi direct kama tu unachukua unaweka kwenye sufuria unachemsha jikoni, hapana. Jinsi ya kuyapasha ni kwamba utachukua kitu kama sema kikombe kama cha udongo, yani iwe glass material, utayaweka, au kama hiyo ni plastic ambayo ina BPA utayaweka. Utachukua sufuria lako au bakuli yako ambayo ina maji ya vuguvugu, utadumbukiza kile kikombe chako. Kwa hiyo kitakuwa kinapata, yani kitakuwa kinapata joto indirect, kwamba joto litakuwa linaingia kupitia nini? Kupitia kikombe. Kwa hiyo sasa utakuwa unaangalia kwamba ukijiweka kwenye kamkono hapa kwamba huu moto moto unatosha, sababu maziwa yako direct ambayo mtoto ananyonya kutoka kwenye ziwa huwa yanakuwa yana kimoto moto fulani hivi. Kwa sasa ili mtoto asipishane sana na ile hali ya maziwa yako, inatakiwa au tuseme inashauriwa kwamba uweze kumwenta ile joto ambayo mtoto afanyaje, mtoto amelizoea. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba maziwa ya mama hayachemshwi direct, sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba unasema maziwa ya mama sio yanachemshaje? Hayachemshwi direct, yanachemshwa kwa hiyo njia ambayo nimeielezea. Sasa nataka nitoe bonus topic, yani kwamba topic yangu leo imeishia hapa. Bonus topic nataka nitoe kuhusu vidonda vya chuchu. Yani bonus topic yetu ya leo inahusu vidonda vya chuchu kwa mama anayenyonyesha. Vidonda vya chuchu kwa mama anayenyonyesha ni yale ambayo inawapata wamama wengi sana, hasa ambao wanaanza kunyonyesha kwa mara ya kwanza. Wengine mtoto wa pili, anakuambia mtoto wa kwanza sikupata, la pili nimepata. Yaani kunyonyesha hakusababishi mama kuuma chuchu. Kunyonyesha kuleti vidonda vya chuchu. Sababu yani ni watu wamezoea kwamba kusema ni kawaida vitapona tu. No. Vidonda vya chuchu havina uhusiano na kunyonyesha. Vidonda vya chuchu vinampata mama pindi anapokuwa ananyonyesha mtoto wake, halafu akakosea kunyonyesha. Somo lililopita ukiangalia kwenye YouTube yangu nilielezea jinsi ya kunyonyesha mtoto. Yaani mama atakuwa mtoto anaponyonya asinyonye chuchu, anyonye ule weusi. Jitahidi ule weusi ndio ingie mtoto afanyaje anyonye. Mtoto anaponyonya chuchu ndio hiyo anakuwa anakusababisha mchubuko ya nini ya chuchu, sababu anakuwa ananyonya chuchu, anaivuta, atakuletea vidonda vya chuchu. Na sehemu ya chuchu sio sehemu ambapo kuna uzalishaji wa maziwa. Uzalishaji wa maziwa huko kwenye huu hapa, huu weusi na mpaka nimesha maziwa. Uzalishaji wa maziwa huko kwenye huu weusi wa ziwa. Kwa hiyo sasa vidonda vya chuchu vinasababishwa na position mbaya ya mama kunyonyesha mtoto. Sasa nini kifanyike endapo mama umeshanyonyesha mtoto wako kwa sababu ya vidonda vya chuchu? Sababu ukipata vidonda vya chuchu wengi wao wanapata shida. Mwingine anaanza kata tamaa ya kunyonyesha, sababu ukifikiria kunyonyesha mtoto unaanza kusikia maumivu makali sana, yaani ukiwaza unakata na tamaa. Kwa hiyo tiba ya kwanza, chukua maziwa yako mpaka kwenye vile vidonda. Yaani maziwa yako mwenyewe kamua mpaka kwenye vile vidonda.
Na nia ya pili, maji ya uvuguvugu. Unaweza kukaa kila baada ya kunyonyesha mtoto, baada ya kumaliza unakuwa una massage titi lako, au paka mafuta lisa ya mgando kama Vaseline au mafuta ya nazi labda virgin coconut oil au mafuta ya olive oil, unakuwa unapaka. Unapaka, mtoto akitaka kunyonya, unachukua unasafisha titi lako. Akimaliza tena unapaka. Kwa hiyo ukifanya hivi maana yake itakusaidia sana kuponyesha vidonda vyako. Lakini kikubwa, vidonda vya chuchu vimesababisha na unyonyeshaji mbaya wa mama anapokuwa ananyonyesha mtoto wake. Mama jitahidi sana mtoto anyonye weusi wa ziwa. Kingine cha kuangalia, kingine ambacho nataka nikiseme cha mwisho kikubwa na cha muhimu kwangu ni kwamba mama, nyonyesha mtoto wako miezi 6. Maziwa ya mama ni kila kitu kwa mtoto. Kunyonyesha miezi 6 kunawezekanika, ni kama mama mwenyewe kufanyaje, kuamua. Asante sana, karibu sana. Usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kushare na marafiki zako waweze kujifunza, usisahau kusubscribe ili uweze kuwa unapata upload mbalimbali.